Kwema.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia afya njema na kukutana hapa kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho, mechi nzuri na ngumu yenye ushindani yamekamilika. Kubwa Mungu Mwenyezi Mungu, watu tulale salama, tuamke salama, na kubwa kuombea hawa vijana walale salama, waamke salama, ili wakatimize wajibu wao.
Sawa, maswali kwa mwalimu.
Lakini kikubwa ni kwamba tulikuwa tunatambua, tunaelewa na tunafahamu kwamba tarehe 27 tutacheza na Azam. Kwa hiyo wala halina shaka tutacheza na Azam, timu nzuri yenye technical bench nzuri, yenye wachezaji wazuri, wenye uzoefu wa kucheza ligi hii. Tunafahamu hivyo, tunaelewa hivyo na tunatambua. Kwa hiyo umuhimu wa kucheza na timu kama hiyo na maandalizi yake ya kucheza na mechi kama hiyo tumeandaa vizuri, yamekamilika na tuko tayari kucheza na Azam kesho. Nafikiri kuna timu zingine kama mbili au tatu wenzetu pia wana alama kama hizo. Ukiacha sisi wenye alama 22, utakuta walio juu yetu pia kama wametuzidi sana ni alama 2, ukiacha wale ambao wako juu zaidi. Hii ndio inaonyesha kwamba, nafikiri jana niliongea na chombo kimoja cha habari nikisema kwamba ligi yetu ya NBC Premier League ni ligi ngumu yenye ushindani, lakini ndani ya ligi hii kwa mtazamo wangu naamini kabisa utazaliwa ligi nyingine ndani ya ligi. Kwa nini? Ukiangalia timu ambazo zimesogeleana na timu ambazo ziko juu utaona kabisa kuna gap kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa itafika mahali wale ambao watagombea ubingwa muda si mrefu watajulikana ni nani na nani, alafu kuna ligi nyingine itazaliwa hapo ndani ya ligi hiyo. Ndio ligi hilo kundi letu, watu wa alama 22, 22, 23, wale waliopitana alama moja moja, alama mbili mbili. Naamini kabisa ligi itakuwa kama ilivyo, ni ngumu, itaendelea kuwa ngumu. Kwa hiyo kwa swali lako la alama 22 tulizokuwa nazo, kikubwa ni kutafuta alama katika michezo yetu tuliyokuwa nayo, tukianza na mchezo wa kesho. Maandalizi ya kucheza na mchezo wa kesho na timu nzuri Azam, kati ya timu ambayo ni majiant kwenye ligi yetu, tunalielewa hilo, nafahamu. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama Azam ili kupata matokeo tunazichukua, na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kheri itapatikana. Ili upate matokeo mazuri ni ufanye vizuri na mwisho yote upate matokeo yaliyokuwa mazuri. Ninaamini kabisa. Kwa swali lako nikualike kesho, Mungu akipenda, roho zikiwa hai, inshallah njoo kwenye uwanja uwaone na Mungu, inshallah kheri itapatikana.
Sawa, kuna swali lolote kama
Au wachezaji wangu wa 12, siku zote mimi ni muumini, mchezaji wangu wa 12 ni wale supporters wetu. Supporters wetu wa Namungo, naamini kabisa bega kwa bega na sisi. Wale watakaojaliwa kuja kesho kwenye mchezo wetu, basi niwaambie tu kwamba vijana wao wako vizuri, wako tayari kuipigania Namungo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kikubwa na wale wapenda soka wote, basi njooni, maana kuna wapenzi wa timu zetu, kuna wapenzi, kuna wanachama, kuna mashabiki wa timu za Azam na Namungo, lakini kuna wapenda soka ambao wanapenda soka, wewe nao pia ni walike waje kwenye soka. Naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho mechi itakuwa ni nzuri, yenye ushindani, na mwisho wa yote Mungu aliyemwandikia kupata atapata.
Mwalimu, shukrani sana
Nashukuru sana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, alikuwa ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Namungo Juma Ramadhani Mgunda akizungumza namna ambavyo kikosi cha Namungo kipo tayari kuwavaa Azam FC. Mwisho kabisa akiwaahidi mashabiki wa soka, mashabiki wa Namungo na wapenda mpira kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Nikukumbushe tu mchezo huu ni saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Azam Complex, na hivi sasa najiunga naye nahodha kikosi cha Namungo Erasto Nyoni, naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake wamejiandaa kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Erasto, karibu kuzungumza na wanahabari, eleza zaidi kwa niaba ya wachezaji wenzako namna ambavyo mko tayari kuwavaa Azam FC hii leo.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka saa hizi tuko wazima.
Kabisa tumefanya mazoezi ya kutosha asubuhi hii kwamba tuko vizuri kabisa. Tunajua tunaenda kucheza na Azam. Azam ni timu moja nzuri na sisi pia ni wazuri. Kwa hiyo tegemea kwamba mechi itakuwa nzuri, itakuwa mechi moja ya ushindani sana. Kwa hiyo naomba washabiki wajitokeze kwa wingi sana waje kuangalia burudani na mechi ya ushindani.
Sawa.